Mechi leo ni kitu gani tofauti ulichokiona katika mchezo wa leo dhidi ya Ruvu Shooting?
Leo kitu kimoja ambacho nimekiona, jambo la msingi kuliko yote, nimeona mambo matatu leo. Jambo la kwanza nimeona, nilikuwa naangalia utimamu wa mwili kwa wachezaji wa Ruvu Shooting. Jambo la pili nilikuwa naangalia ufundi. Jambo la tatu nilikuwa naangalia mbinu. Katika mambo matatu Ruvu Shooting ameweza kufuzu katika jambo moja. Walikuwa wako timamu wa mwili kulinganisha tena Simba. Tumecheza leo nao leo hajajidondosha, tumepiga goli tatu hajajidondosha. Ukiangalia ufundi walikuwa hana ufundi. Walikuwa hana mtu kama Faisali. Alikuwa hamna mtu kama Saido. Kwa katika ufundi kwa tumezidi hivyo, katika mbinu. Kwa kocha Boniface Mkwasa mimi namshukuru kwa kudondosha mbinu. Kwa leo ndo kwa mara ya kwanza tunaona Yanga ambayo imeenda kushambulia imepata nafasi 20 tu. Hakupata nafasi kama 100 na kadhalika. Kwa Yanga hii kuangalia ni raha sana kuliko hata kuangalia X. Unapoangalia Yanga unapata raha kuliko kuangalia X. Kwa jambo la kwanza katika yote ambao napata faraja. Kwa Yanga hii tunaenda kucheza Lindi. Tuliwaambia tunaenda Songea, tutabadilisha Songea, tunaenda Lindi. Lindi tunaenda kubadilisha. Na kuambia Lindi tunaenda kubadilisha. Inakuwa kijani na njano. Kwa watu wote tunakaribisha. Kwa leo Simba wamekuja kupiga kwa hesabu pasi. Kwa mara ya kwanza tumepiga pasi 200 tumepata goli. Ni nani? Nilikwambia katika msimu huu. Kwa kikosi bora kilichotangazwa katika msimu huu, kwa wachezaji wa Yanga wametoka 8, wachezaji wa Simba wametoka 1. Umeona timu gani the best katika nchi hii? Kwa timu ambayo inaongoza na wachezaji wazuri kwa ni Yanga. Kwa Yanga ndio inaamua katika nchi hii katika mambo yote. Ukiwa na Yanga imara, ukiwa na mashabiki imara, ukiwa na viongozi imara, kwa Yanga hii inaweza kufanya hata corona ikapotea. Leo kuna corona.
Kwamba kwa Yanga hii,
Corona inapotea. Leo kuna corona. Yanga kweli kesho amekwisha corona. Kwa Yanga hii brother, nakwambia kwa Yanga hii kama serikali inaweza kufanya mpango, wapeleke hospitali, weke vingamuzi, weke na TV. Wagonjwa wote wakiangalia kwa Yanga hii maana yake unapona.
Tarehe waliopanga mechi na Simba wasilailishe.
lakini msimu uliopita mlianza vizuri, unaiona Yanga ikiendelea kuperform vizuri mpaka mwisho wa msimu?
Ni kweli.
Sio kwa wachezaji hao wewe, sio kwa wachezaji hao wewe.
Jenga so ngoja kwanza jenga picha. Msimu ulioisha mechi ya Yanga.
Anza vizuri lakini baadaye Simba akaja kuwatoa.
Sikiliza, mechi ya kwanza Yanga acheza na Prison, watoka 1-1. Uongo kweli? Chukua Simba msimu ulioisha, mechi ya Ngao Jamii. Simba alicheza kule Arusha, alicheza na Namungo. Alipata matokeo gani? Si alishinda. Msimu huu kafungwa, si ndio? Jenga picha, mechi ya kwanza Simba alicheza kule na Ihefu, si ndio? Alishinda goli 2-1. Umenielewa? Je, msimu huu Yanga ameshinda, Simba ameshinda goli ngapi? Jenga picha, Simba hiyo ikatoka hapo ikaenda kucheza na Mtibwa 1-1. Simba ikaja hapa Taifa akashinda goli 3-0 na Biashara. Ikaja hapa ikaja mpiga na 2 na goli 4. Mnakumbuka mkumbuki? Jiulize Simba hii na Yanga msimu ulioisha je vinafanana? Kwa Yanga hii sasa safari hii msimu huu wa mwezi wa 11 sasa tunatoa goli 3-3. Ikienda mwezi wa 12 tukapokutana na Simba ni goli 4, kwa sababu tumesema tunaanza kuongeza dozi kulingana na miezi. Kwa hiyo mwezi wa 11 goli 3. Mwezi
Lakini leo tumeona vijana wa Ruvu wamemtungua kipa mnayesema kwamba anadaka mishale leo. Huoni kama anaweza ukawa mwanzo wa kuendelea kumtungua na timu zinazokuja?
Uniambia, ukiniambia niambie goli gani, kwa sababu ilikuwa reflection. Kwa hiyo imempotea magoli wote duniani anafungwa kama yale. Digia anafungwa kama lile. Lile goli la kawaida. Kumbuka Manula alipigwa na Mauya goli kama lipi? Si kama lile. Kwa hiyo mimi nasema hivi katika nchi hii Diarra ndo kipa bora. Hata leo mnaona control mapasi na kadhalika. Takwimu ambazo zimetokana na TFF katika msimu huu, katika mechi 4 Yanga imepiga pasi 22,000 ikifuatiwa na KMC, ikifuatiwa na nani? Na Polisi, ifuatiwa na Azam. Simba kushika nafasi ya 5 wamepiga pasi 123. Kwa leo tulikuwa tunaangalia tu pasi. Na leo tumecheza kwa heshima tu ya Mkwasa. Kukosa Mkwasa tungetia goli 7 kwa mdomo wa Masabwile. Kwa Mkwasa ndio amesababisha leo kwa huruma yetu ndio maana tukapiga mapasi tu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, 10. Leo umeona kwa mara ya kwanza Dr. Aucho yuko nje. Si ndio? Dr. yuko nje. Saido leo anaanza. Umeona mziki wake. Chukua hao Saido, mchukue na Nanu na Mukoko, mpeleke Simba wanzi. Lakini Yanga pale anakaa benchi. Kwa Yanga hii nimekwambia imesajili wachezaji wa klabu bingwa swali ligi kuu Tanzania bara. Hawa tunakutana nao.
Bingwa hii pia.
Blaza, klabu bingwa sisi kwa malengo yetu. Kwa kikosi hiki Shabani Juma katika bara la Afrika niambie namba 2 kama Shabani Juma. Sema ukweli. Namba 2 katika bara la Afrika kama Shabani Juma nani? Niambie namba 8 katika dunia hii katika bara la Afrika kama Aucho. Kuna mtu? Kuna Mukoko na Masida kama hii. Kuna Lito Mabangala. Kulikuwa kuna mjadala ambao unaendelea mtandaoni. Bado mnaendelea bado nani? Mko mnasema Libanga ni mko mnasema Inonga ni bora kuliko Libanga. Uongo kweli? Libanga amecheza mechi ngapi national team na Inonga amecheza mechi ngapi? Kwa mara ya kwanza leo tumemuona Libanga amepiga pasi 856,000 ambao kwa mara ya kwanza amevunja rekodi katika bara la Afrika na Tanzania katika nchi hii. Niambie kama huyo. Kwa huyo unasema bora Inonga, timu ya taifa ya Kongo amecheza mechi 5, mechi 3 za chani, mechi 2 za friend mechi. Huyo ambao namuona Litombo amecheza mechi 78. Utakompea mtu kama huyo? Kwa maana yake sisi tumesajili wachezaji, ndio maana tukawaambia dirisha dogo linakuja. Simba wajiangalie, wasajili wachezaji ambao wataweza kuwafusha. Lakini hivi vitoto vya mitashumta, vya miseta, vya Coca-Cola, vitoto vya mtaani
Ameanza kuongezeka, unadhani mpaka mnakutana na mnyama mtakuwa mmeanza kufunga goli ngapi?
Nishasema kwa maana kwa kila mwezi sisi tunaongeza dozi. Kwa mwezi wa 11 ni goli 3, mwezi wa 12 ni goli 4, kwa wajiandae kisaikolojia. Kwa maana yake mwezi wa 12 ni goli 4. Na nakwambia, na kama TFF hawajalisha mechi, kwa maana yake wapata goli 4. Niambie mchezaji bora wa mwezi huu ni nani? Niambie mchezaji bora wa mwezi huu ni nani?
Yaani kifupi Simba wamekuwa kufanya biashara ya kuuza kinyonga.
Umeona goli? Umeona goli ambalo ampiga Faisal? Goli lile linaingia katika rekodi katika dunia. Hakuna goli bora katika nchi itapita miaka 10 goli kama lile. Na nimekwambia Faisal asipokuwa mchezaji bora katika mwezi huu, mimi nakwambia asipokuwa mchezaji bora navua nguo. Sio kama yule, mimi sina kibamia. Sina kibamia na mguu wa mtoto, nitavua nguo kama asipokuwa mchezaji bora. Hakuna mchezaji kama yule blaza. Yule mchezaji anatakiwa aende Newcastle au PSG. Hapa Tanzania tu tunamchelewesha, na nakwambia Wazanzibari watapata bahati mtu kama.